Today, Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions.
Leo Kenya ilikumbwa na shambulio lisilo na kifani dhidi ya demokrasia yake, utawala wa sheria na uadilifu wa taasisi zake za kikatiba.
An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals.
Udhihirisho mwingine halali wa haki za kimsingi na uhuru wa kukusanyika, maandamano, kupinga na maombi ya mamlaka ya umma na sehemu ya raia wanaotii sheria wa Jamhuri ya Kenya walipenyezwa na kutekwa nyara na kundi la wahalifu waliopangwa. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba mashambulizi ya leo dhidi ya utaratibu wa kikatiba wa Kenya yamesababisha watu kupoteza maisha, uharibifu wa mali na kunajisi taasisi na nembo za mamlaka yetu.
Most regrettably, today's attack on Kenya's constitutional order has resulted in the loss of lives, also destruction of property and desecration of institutions and emblems of our sovereignty.
Matukio ya leo yanaashiria mabadiliko muhimu katika jinsi tutakavyokabiliana na matishio makubwa kwa usalama wa taifa letu.
Today's events mark a critical turning point on how we respond to grave threats to our national security.
Nalihakikishia taifa, serikali imekusanya rasilimali zote kwa ajili ya taifa ili kuhakikisha hali ya aina hii haitajirudia tena kwa gharama yoyote ile.
I assure the nation that the government has mobilized all resources at the nation's disposal to ensure that a situation of this nature will not recur again at whatever cost.
Ninawashukuru maafisa wetu wa usalama ambao walikuwa kazini leo kwa kujituma kadri wawezavyo katika ulinzi wa Kenya na watu wake. Kwa hiyo nimeviagiza vyombo vyote vya usalama wa taifa kupeleka hatua zote za kuzuia majaribio yoyote ya uhalifu hatari ya kuhujumu usalama na utulivu wa nchi yetu.
I thank our security officers who were on duty today for applying themselves to the best of their abilities in the defense of Kenya and its people. Accordingly, I have directed all the organs of our national security to deploy measures to thwart any attempt by dangerous criminals to undermine the security and stability of our country.
Mwanamke Afya TV.